Miungu yao sasa. Lengo ni kupingwa hukumullah. Kisha utafuta visiwa vidogo vidogo, mwasema Somalia ni jihad nyinyi, mbona wapigana wenyewe kwa wenyewe? Hizbul Islah, na hakuna Hizbul Islah inayopigana. Hizbul Islah wako pamoja na Al-Shabaab Mogadishu. Mtu mmoja tu Ahmad Madhobe ndiye aliyoko Doble apigana, na alikuwa anataka kuichukua Kismayo. Mtu mmoja tu akishirikiana na Mahabasha, mmoja tu. Lakini matajiri wayatangaza, jihad gani hiyo? Wenyewe kwa wenyewe wapigana, jihad gani hiyo? Watafuta sababu. Lakini jana ndugu yao ingekuwa karibu auawe Sheikh Sharif, lakini bado umri wake uko. Wakati mmoja kule Misri kulikuwa na muimbaji, na Wamisri wapenda hamasa za nyimbo, washuarau yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Muimbaji atia hamasa kupinga jihad, ikhwa wakamfuata. Sasa bahati nzuri akalazwa hospitali, akawa mgonjwa akalazwa hospitali. Mmoja katika ikhwa akamfuata kule hospitali, akamdunga kisu cha hapa, kikatoka upande huu, akajua hakika hawezi pona wewe. Baada ya wiki yuaimba, hakufa aduullah. Hiyo hutokea, Allah hajajalia afe, na hakufa kweli bwana. Na Sheikh Sharifu bado zake, lakini ya juzi engeona cha mtema kuni. Kwa hivyo haya ya kupinga sababu ni hiyo tu, watu hawaitaki hukumullah, na Waislamu ndio wanaoipinga. Wengine katika Waislamu wakwambia wewe wataka kupinga kuweka hukumullah, hujawapa watu elimu, hujawapa watu maji, hujawatilia mifereji. Sasa utawapa watu elimu na maji kabla hujapata nchi? Si mpaka kwanza upate nchi kisha ndio uwape watu maji na elimu. Sasa wewe hujapata mtu, utawapaje watu wa maji? Hizo ni sabani, ati ni huja huwa zatolewa. Hiyo ndiyo sababu ndugu zangu Waislamu, watu wenda ovyo sana, hawamtaki Allah. Na kama ingekuwa ni awamu nasi, watu wa kawaida ambao hawamtaki Allah, ingekuwa si tatizo kubwa, lakini maulama na mashekh ndio hawamtaki Allah. Subhanallah. Nenda chuo kikuu sasa hivi, vyuo vikuu, kama ni Nairobi, kama ni kwingineko, kabla hujaenda chuo kikuu waulize waliosoma chuo kikuu, akhlaki kule ndani kukoje? Wallahi, walioenda, binti wa mwanafunzi ambaye ni msichana atatoka chooni akiwa na chupi tu aende chumbani kwake, na watu wampita wakimuona. Mmoja katika waliohudhuria masomo chuo kikuu anaambia, mimi nimekaa miaka kadhaa mpaka nimemaliza chuo kikuu, niko kwenye kitanda changu cha chini nimelala, na kitanda cha juu watu wafanya zina. Ndio vyuo vyetu vilivyo. Yeye yuko kitanda cha chini, kitanda cha juu watu wako uchi, mwanamke na mwanamume wafanya zina. Ndio vyuo vyetu vilivyo. Na utaona binti ya shekhe yuko huko kwamba lakini ilmu, utlubul ilma walau bisin, hadithi dhaif maudhu. Mtume elekeze watu China kutafuta elimu, yeye aliletwa kufanyaje sasa? Ikiwa yeye Rasulullah ameletwa kisha awaambie watu waende China wakatafuta elimu, si uzuka huo? Hadithi haiko hivyo. Kipande cha hadithi kilicho sahihi, inna talaba alilmi fariidatu, ay talabu alilmi fariidatun ala kulli muslimin. Hiyo ndiyo hadithi. Talabu alilmi fariidatun ala kulli muslimin, hakuna wa muslima.
Hicho ndio kipande cha hadithi. Hakuna mambo ya kulekezana China. Utlubul ilma walau bisin, urongo. Hakuna hadithi hiyo. Dunia, mashekhe wameweka dunia mbele. Tuawe na gari nzuri, binti yake asome wapi? Asome wapi? Binti yangu hujui asomapo wewe? Baptisti bana. Baptisti ni wapi? Ni Al-Kaaba. Ni kanisani huko. Waislamu wamejaza watoto wao Baptisti. Kweli urongo? Atapata akhlaq gani kule kwa Wakristo? Akiingia msalaba auona, akitoka msalaba. Ndio maana jihadi ikapingwa, ndugu zangu Waislamu. Asoma wapi binti yako? Star of the Sea bwana, hujui kwani wewe Star of the Sea? Ndio Waislamu walivyo. Shati watu waambiwe ukweli. Akija hapa atamsikia imam. Imam. Mashallah, imam asoma kama matrudi. Wewe swali wapi wewe? Mimi naswali msikiti Musa bwana. Njoo Azhar uone imamu wa haya. Na mtoto wako yuko wapi? Mtoto wangu yuko class 1. Haya uliyoyatamani hukumtamania mwanao wewe. Ile ni fashion tu, ni raha bas, kama kusikiza balo na kusikiza rege, wasikia raha tu. Imamu akisoma vizuri. Mtoto wako hutaki ahifadhi Qur'ani wewe, bali utamuona hafidh na mtoto wake si hafidh. Hafidhul Qur'an, imam ni hafidhul Qur'an, mtoto wake hakuhifadhi. Kwa hivyo ile Qur'ani alihifadhi yeye kimakosa makosa, hakutarajia, na si jambo zuri, kwa vile ashaingia kwenye shimo hili la kuhifadhi Qur'ani, mtoto wake asiingie kwenye shimo hili, atakuwa imamu tu, basi asihifadhi Qur'ani. Wacha nitafutie nasari nzuri, nimpeleke nasari, aende primary, aende secondary, kisha aende university, awe mtu wa kweli kweli, sio kama mimi niwe imamu tu wa kusoma soma Qur'ani tu. Ndio hali zetu Waislamu kweli bro, mpaka yasemwe leo ukweli, bado hatujakuwa Waislamu sisi. Uislamu wetu wa kujidanganya. Wajua kama kuna redio ya Kiislamu? Wajua kama kuna shule ya Kiislamu? Wajua kama kuna benki ya Kiislamu? Wajua kisha mtakuwa twajua kama kuna baa ya Kiislamu. Sivyo ndugu zangu Waislamu, hakuna shule ya Kiislamu, hakuna benki ya Kiislamu. La, Uislamu ni manhajun samawiyun, ni manhaji toka mbinguni ya kipekee. Ni lazima Qur'ani iwekwe mbele, na Qur'ani kuwekwa mbele kwanza mwana mtoto ahifadhishwe Qur'ani. Ndivyo walivyokuwa wakifanya salafuna, masalafu wetu, maulama wetu waliopita walikuwa wakifanya hivyo. Yeye ni alim na mtoto wake ni alim na mjukuu wake ni alim. Ndivyo walivyokuwa. Kwa hivyo huku kupingana pingana, usifikiri mambo tu yenda enda. Ummu Ummara amekufa, Simaku ibn Kharasha, Abu Dujana hayuko, Habib ibn Zaid yuwapi, Hamza yuwapi? Hawako wote hao. Hao ndio waliokuja wakautaka Uislamu. Na wallahi thumma wallahi hatutofaulu mpaka tuwe kama wao. Na usifikiri wakati wao kulikuwa hakuna nchi zilizoendelea. Rum ilikuwa imeendelea, Fursi ilikuwa imeendelea sana, lakini hawakutamani mifumo ya Rum wala mifumo ya Wafursi kama wewe na mimi leo tunaotamani mifumo ya Uingereza na mifumo ya Amerika. Walitamani Uislamu na wakauona Uislamu ndio maendeleo. Pamoja na wakati huo walikuwa wakiitwa mabedui. Mwenyezi Mungu akawapa izza. Kunna adhalla qaumin fa'azzana Allahu bilislam famahma nabtaghi al-izza bighairi al-islam adhallana Allah. Tulikuwa wanyonge sana sisi, watu madhalilifu. Allah akatupa izza kwa sababu ya Uislamu. Tukiuacha Uislamu tukutafuta izza kwa upande mwingine, Allah atatudhalilisha. Watu wakwambia waturudisha nyuma. Wallahi, kurudia Uislamu si kurudi nyuma. Kurudia Uislamu ndiyo kusonga mbele, ndiyo maendeleo. Rudini nyuma, muache mambo ya maskuli maskuli haya, hayana maana kwa Waislamu, hayawasaidii Waislamu. Na naonekana mjinga mjinga akisema hivi, lakini hayawasaidii Waislamu. Tunao madaktari wa kila sampuli, Uislamu wagandamizwa hivyo hivyo. Tunao maprofesa, Uislamu wazidi kugandamizwa. Tunao mawakili, hawana faida yote katika Uislamu. Tuna kila sekta tunayo sisi, kila nyanja tunao wasomi wetu. Wametusaidia nini? Wameusaidia nini Uislamu? Uislamu umetawala? La. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaonyesha mfano Waislamu wa sasa, mfano wa Waafghani. Hawana ilmu ya kisasa, hawana halara, hawana teknolojia iliyoko sasa hivi. Wa Afghanistan ni ajhalun nas kwa ilmu za kisasa. Hawana ndege, hawana helikopta, hawana atomic, hawana nyuklia, hawana tomahawk, hawana silaha zozote za kisasa za kutumia remote au za kutumia satellite. Walichonacho wao ni Islam na takwa. Wamesimama na daula tatu kubwa na wanazishinda zote kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman nasru illa min indillah. Wamesimama na Uingereza miaka ya 50 na 60, wakaishinda Uingereza. Wakasimama na Russia miaka ya 70 na 80, wakaitoa Russia. Wamesimama na Amerika miaka ya 2000, miaka ya 2000, 2001, na Waamerika wa resign sasa hivi. Wakuu wa kijeshi wa Kimarekani wameresign Afghanistan. Hawakusoma wa Afghan. Kwa hivyo Waislamu watakaporudia Uislamu, si kwamba Waislamu wamekosa mawakili, Waislamu wamekosa madaktari. Udaktari ni nini kwani? Yatakikana madaktari. Kinachotia magonjwa ni nini? Ala fil jasadi mulgha, ala fil jasadi mulgha, katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama. Idha saluhat, kitakapokuwa kizuri, saluha aljasadu kullu, mwili mzima utakuwa sawa. Wa idha fasadat, kitakapoharibika mwili mzima utaharibika. Mioyo imeharibika, na mioyo imeharibika na nini? Maasiya. Kinachomtia mtu ugonjwa ni maasiya, zina, khamri, riba. Hizo ndio zinasababisha magonjwa yaliyoko. Hukumsikia Abu Bakari amekufa na sukari, wala Umar amekufa na pressure, wala Uthmani amekufa na kensa. Mmewasikia amekufa na kensa? Bali Rasulullah alipoletewa madaktari wakakaa wiki nzima hawatibu mtu. Madaktari kutoka Misri wakaenda kwa Rasulullah, sasa mbona hakuna wagonjwa? Akawaambia, nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba.